Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji, tuendelee na sehemu yetu ya pili na ya mwisho ya makala yetu ya Citizen Extra awamu ya Kiswahili. Bado tuko naye Brian Mutie, mchambuzi mtajika wa masala ya kisiasa, kiuchumi na vile vile kijamii. Lakini pia tuna waandishi wetu ambao wanaendelea kutupasha katika maeneo mbalimbali. Tutakuwa tunajiunga na Wanyama, John Wanyama kutoka Eldoret baadaye kidogo. Lakini kabla ya kwenda mapumzikoni, Brian, tulikuwa tunaangalia sura ya bunge la 12.
Naam.
Na kubwa zaidi ni kwamba idadi inayoonekana kama ilivyokuwa mwaka wa 2013 kulikuwa na ile kauli ya tyranny of numbers.
Naam.
Kuna kitu kimebadilika?
Hakuna mabadiliko makubwa isipokuwa kuna wale wabunge huru ambao wameweza kujipatia nafasi ya kuhudhuria vikao vya bunge kama wabunge na seneti pia, na wale tunaoita independent number, wabunge huru. Tukusema kwamba nambari yao kama bunge tuwasema ni kama 16. Tuseme kwamba ikiwa wataweza, kumbuka kuna wakati nilisema kwamba wale watakuwa ni kama mercenaries ama guns for hire, ambao kazi yao itakuwa ni kupewa pesa na kupigia kura kwenye mlengo ule ambao watakuwa wako na shibe kubwa. Lakini ukiangalia kwa wakati huu Jubilee imeweza kupiga hatua kubwa sana kwa kuimarisha hesabu zao kwenye bunge, kwenye vikao vya bunge. Kwa hivyo ukiona hilo jambo la tyranny of numbers bado litakuwa pale, na ndio sababu unaona wananasa labda, na huo ni mtazamo wangu tu, kwamba wanaogopa kuhudhuria vikao vya kumchagua spika, maanake wakiangalia zile takwimu zao na kuzifananisha na zile za wanajubilii kuna tofauti kubwa sana. Hata wakiongeza zile idadi za wale ambao ni wabunge huru bado hakutakuwa na tofauti kubwa, ama hawataweza kufikia ama kuwapika wale wanajubilii kihesabu. Kwa hivyo naona labda hilo ndilo jambo moja ambalo wanalitumia kususia swala la kuhudhuria kwenye vikao vya kumchagua spika ndani ya bunge ama bunge la kitaifa na pia seneti.
Kuna fikra kwamba kwa sababu huu utakuwa ni muhula wa mwisho labda kwa Rais Kenyatta kama atapata nafasi na kama mahakama itaweza kushikilia kuchaguliwa kwake, kunatarajiwa pengine kuwe na mabadiliko ya kiutendaji na vile vile kwa upande mwingine kama pengine utakuwa ni maamuzi ya mahakama yatakuwa ni mengine, watu wanatarajia bunge la 12 litakuwa ni bunge la kihistoria kwa vyovyote vile.
Ikiwa kumuidhinisha makubwa Litakuwa bunge la kihistoria kwa maana pale tunaona wale wabunge huru pia wakihudhuria kwenye vikao vya bunge na kuweza kupeleka mambo kwa upande fulani. Na pia ukumbuke kwamba ikiwa huu ndio muhula wake Kenyatta wa mwisho, kama ya bunge ulivyosema itamuidhinisha kuendelea na kazi, basi mimi sitashangaa kuona akinyoosha mkono wake na kuwafikia wale waliotoka kwenye makabila madogo madogo. Na sitashangaa kuona pia akinyoosha mkono wake na kuwachagua viongozi kwa labda kamati yake ama kwa kabineti yake kutoka mlengo wa NASA. Manake hapa ndio wakati atakuwa anaweza kuonyesha Wakenya kwamba yeye si mkabila jinsi mnavyomuona, na yeye pia ana nafasi ya kutengeneza njia nzuri kwa yule ambaye atamchukulia, atamrithi.
Na yote hayo bila shaka yote haya yatategemea na uamuzi ambao utatolewa na mahakama ya kilele siku ya Ijumaa.
Naam, na mahakama.
Pengine labda kama tunaweza tukampata Wanyama, John Wanyama, mwandishi wetu wa Eldoret, naarifiwa bado hajapatikana, lakini tukimpata wakati wote tutakuwa tunazungumza naye. Na mwisho kabisa pengine Brian, suala zima la kuingia katika bunge hili ambalo kama tulivyosema limeingia, litakuwa na damu mpya, kutakuwa na damu changa.
Mchanga.
Kuna wabunge wateule kama vile Babu Owino, tuna wabunge wachanga kama vile Jagwa, kuna kule Mombasa Nyali, tuna na Mohamed Jicho Pevu, umeona bwana.
Babu Owino. Ile Ali jicho pevu.
Kwa hiyo hamasa mpya na hawa viongozi wachanga wanatarajiwa kuwa na mchango gani katika bunge hili jipya?
Naam. Kwa kweli kutakuwa na hamasa kwenye vikao vya bunge na katika shughuli zote, ama ukipenda michakato yote ya bunge. Na ukiangalia ni nafasi nzuri ambayo ama ni somo nzuri ameweza kutupa kama nchi kwamba demokrasia yetu inayo nafasi ya vijana kwenye nyadhifa za uongozi. Na ukizingatia hayo ni kwamba tunawahitaji nguvu zao, tunazihitaji, ama kwa kimombo tunasema, kwa Kiswahili tunasema nguvu za vijana tunazihitaji kwenye vikao vya bunge, lakini pia tunataka busara pia wale ambao wamekomaa kidogo.
Kiakili, ndiposa waweze zote tukizijumuisha zote hizi fikra, basi tutaweza kuona michakato yote ya bunge na shughuli nzima zikiendelezwa, basi kutakuwa na ile hamasa nzuri, ama kwa kimombo tunasema ile vibrancy kwenye bunge, na ni jambo zuri, manake ni kiashirio kikubwa kwamba demokrasia yetu imenawiri pakubwa sana kama taifa, na pia ni hatua kubwa tumezipiga kwamba tumejumuisha vijana na tunawatambua vijana kwamba wanaweza kupewa majukumu ama kutwikwa majukumu ya shughuli nzima za uongozi na ukafanya kazi nzuri. Kwa hivyo hii itakuwa nafasi nzuri yao kutuonyesha kwamba vijana pia wanaweza.
Kwa hiyo unadhani pengine ile kauli tulikuwa tunaambiwa muda mrefu kwamba vijana ni viongozi wa kesho, hiyo kesho imeanza kuwadia.
Ni sasa hivi basi tunasema kama si sasa basi ni sasa hivi.
Mpenzi mtazamaji, tungependa kuendelea lakini mwelekezi wangu ananiashiria kwamba muda uliotengewa extra awamu ya Kiswahili inakatikia hapa kwa sasa. Tutakuwa na mengi zaidi kwenye taarifa zetu za hapo saa 7 mchana kwa lugha ya Kiingereza. Mimi nitarudi hapa saa 10 muda ukiniruhusu na roho ikiwa hai kwa ajili ya Citizen Alasiri. Kwa sasa nakutakia dhuhuri njema, endelea kutazama runinga Citizen. Kwa heri.